Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Karima Story bwana ameweza kukizungumza baada ya Mama Diamond kuwa amepost ule ujumbe ambao unasema kwamba ukoo wetu unatutosha, ukoo wetu unatutosha jamani. Anasema mtu analazimisha ukoo vipi? Anasema kwamba hebu nisaidieni kisheria, ukoo unalazimishwa?
Kisheria maana ya naona kikawaida kawaida tu kiutamaduni kulazimisha ukoo haipo hiyo kitu.
Kisheria. Aga haipo.
Sasa labda kisheria inaweza kawa ipo kwamba akienda kwenye sheria zaidi anaweza ukalazimisha ukoo. Ndio aliposti ujumbe huo na watu ukaonekana ni mdongo moja kwa moja kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwamba yeye ndio mtu ambaye anang'ang'aniza ukaribu na awe na ukoo na wakina mama Dangote.
Hamisa Mobetto. Ukoo. Sasa hapa naona Karima Story akaja akaposti huu ujumbe, alafu akamweka pale Mama Diamond, akamweka Hamisa akiwa na mtoto wake. By the way, mtu ambaye nahisi ukoo wake ni wakina Mama Diamond ni huyu mtoto, lakini sio Hamisa.
Ni mtoto, sio Hamisa.
Hamisa yeye hana ukoo nao
Hana kabisa. Yaani mwanamke hata mke wako hawezi akawa na ukoo upande yani maanake hata kama kwa mfano ikitokea changamoto hata mnaachana, yule hana kitu chochote hata cha kuchukua.
wako.
Kwa sababu yani haja wanasema hana mtoto. So cho wanasema kuna ila mwanamke kama umeishi naye muda uliokaa naye inabidi umlipe. Lakini mwenye ukoo ni mtoto wake ambaye atakuwa amemzaa. Kwa Hamisa mtoto wake ndo ana ukoo na kina Diamond.
Okay.
Kwa sababu yeye ana ukoo wao kule, kama sio wanasema Mwanza.
Lakini Mama Diamond ndio hivyo kakataa.
Kataa sasa kwamba mtu unalazimisha ukoo. Kwa katoto kale sasa ndo kanalazimisha ukoo au ni mambo haya mazito sana.
Huyu hapa anasema kwamba Karima Story akaja akaandika kwamba hii ni hatari, mama wa msanii mkubwa anakuwa na uswahili kiasi hiki, alafu eti ni Muislamu. Ka Diamond ye kataa bwana, mamako pia anaweza akachangia kwa kiasi kikubwa watu wakuchukie na ukashuka kimziki. Aya, kwa ukoo gani sasa anaringia? Si akae kimya tu, mama hana busara kabisa huyu, na Uncle Shamte ndo anayempa jeuli. Hey.
Maneno ya Karima Story hayo.
Haya ni maneno ya Karima Story.
Hivi hivi ameongea kitu kimoja kwamba mama anaweza akachangia mashabiki kulingana na vitu ambavyo vinaendelea, akajikuta mashabiki wanapungua kwa sababu ya hiki kitu. Inawezekana?
Sio kweli.
Haiwezekani eh?
Sio kweli kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba nje ya mziki ambao anafanya Diamond kuna maisha mengine.
Okay. Kuna maisha mengine
Yaani usitake kuleta mziki na mabifu.
na mabifu mengine ambayo yako nje ya mziki.
Ndio maana Diamond anaimba mziki lakini anafanya siasa. Kuna vyama pinzani lakini unakuta akina Tundu Lissu, akina nani kule, akina nani wanasikiliza pia nyimbo za Diamond.
Okay. Yeah. Kabisa.
Sio dhambi. Diamond anaimba mziki lakini ni timu Simba.
Labda Karima Story alichokuwa anakimaanisha kwamba huenda kuna mashabiki ambao walikuwa ni timu Hamisa ila wanamshabikia nani? Diamond. Umeona kwamba hao ni nampenda sana Diamond si nini, sasa ukiona ambao ni shabiki mtu wao
Sasa huyo atakuwa wanashabikia maisha ya Diamond, hawashabikii mziki wa Diamond.
ya kuna ya vitu kama hivyo.
Ha?
Ya huwa watu hivyo unajua kwamba toka tu nani alisema tuona kwenye comment gani hiyo siku zilizopita kwamba toka Diamond aachane na Zari hakuwahi tena kuenda si kupiga show nje na akajaza watu kwa sababu alikuwa anaenda kule kwa sababu si Zari si kwa walikuwa
Kwa kuna watu ambao wanapenda maisha yako.
wanapenda yani wanakuwa ni shabiki, anakuwa ni shabiki yako kwa sababu upo na mtu fulani, sio mziki wako.
Lakini sio mziki wako.
Yaani kwa sababu mimi nampenda Diamond kwa sababu yupo karibu na Wema Sepetu, umeona? Mimi nampenda Diamond kwa sababu yupo karibu na Hamisa. Kwa hiyo nahisi ndio nilichokuwa nakimaanisha Karima Story kwamba utasababisha mashabiki wengine wajikatae kwa sababu ya vitu kama hivi.
Kwani mashabiki walikuwa hawajui kwamba Hamisa na Diamond familia hazipatani?
Mimi sijui sasa. Mimi nasikiza ya Karima Story.
Aha, kuna huyu hapa anasema kwamba Hamisa na yeye apunguze shobo bwana, kwani lazima kitamkuta kilichomkuta babake Diamond.
Okay?
Anamaanisha nini?
Kwamba kitamkuta nani sasa, na Diamond au nani Diamond, Hamisa au Diamond?
Kilichomkuta babake Diamond. Huyu hapa anasema kwamba Hamisa na yeye apunguze shobo, kwani lazima kitamkuta kilichomkuta babake Diamond.
Okay. Okay. Diamond mwenyewe kwa mtoto, yani anamaanisha
Okay. Huenda huyu anamaanisha kwamba tunamwona kama Mama Dangote aligombana na Mzee Abdul, au sio?
Na Mzee Abduli. Okay. Yeah.
Mama Dangote akaenda na mtoto. Baba Dangote hadi leo yupo, si ndivyo? I mean Baba Diamond.
Kabisa. Yeah.
Mama Diamond si ndo anaye mtoto?
Ndo
Lakini baba Diamond kashatengwa. Kwa hata mtoto pia huyu Hamisa labda anachomaanisha ni kwamba yatakuja mkute yale aliyomkuta baba Diamond, kwamba yeye Hamisa atabaki naye mtoto naye atamnywesha sumu.
Atakuja kuwa okay kabisa, atakuja kuwa na pesa zake.
Alafu atamtenga Diamond.
Hii kumbe ni movie ambayo itaisha leo, kwa sababu kama maisha yameanzia huku kwa babu na babu tena anakuja kuwaona wananili watoto tena wanakuwa hivyo na wenyewe. Au Hamisa aje aende kwa baba mkwe wake akamwambie baba mkwe mtoto yapo fresh, inawezekana.
Akamwambiaje?
Yeah, unajua kama ikitokea kwamba hivi sasa hapo nafanyaje, njia gani ya kutokea? Sawa, sijawahi kwenda, sijawahi kukaa na karibu na yule mzee, lakini acha nifanye hivi nione, je, yule mzee atanipokeaje? Au naweza akaniambia sasa mamangu kule mimi kwanza wale sijui hata kama hawajawahi kuniambia, alafu ndo nakuja sasa itakuwaje, atanichukuliaje yule mzee kwamba inatakiwa kwa Diamond
Kwanza hawezi kukubali kwa sababu ruhusa inatakiwa itoke kwa mtoto, mtoto athibitishe kwamba baba kana mtoto huyu ni wangu,
ni wa kwangu. Kweli. Lakini anazisikiaga mzee kwamba mzee unajua Hamisa kazaa Diamond.
hadi aambiwe sasa.
Lakini anafahamu ila hajawahi kuenda, Hamisa hajawahi kufika pale, lakini anajua Diamond ana watoto kadhaa.
Unajua anasema kwamba alishamuona nali mmoja tu Wema.
Na mmoja tu, mtoto mmoja. Lakini
Yaani alishamuona mwanamke mmoja ndo ameenda pale kwao.
mmoja tu ambaye ashawahi kwenda kumsalimia.
Kwa wao wengine wakija kwenye matatizo anashangaa. Alafu jukuu na yenyewe anamfahamu nani? Tifa tu.
Anafahamu Tifa ndo mdogo, lakini wanaenda
Hata Tifa sijui hajawahi kumuona. Tifa nadhani.
anafahamu NJ, sijui NJ ndo alimbeba.
Anamfahamu yule ni Jay ndo anamfahamu. Lakini hao wengine wakina Tifa na Nillan hajawahi kuona.
Hajawahi kuwaona. Okay? Ni hatari, hajawahi kumuona.
Dailani hajawahi kumuona.
Yeye anasikia sikia.
Anasikia sikia. Kwa sasa kwamba sio tu mama hana busara bali pia ni mshamba wa mafanikio.
Hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba tatizo mtu akishasema hataki simlazimishe, kwani akiulizwa hawezi jibu no comment.
Na nile Hamisa Mobetto kwamba unafanywa interview kwa kweli kuhusiana na hapo hilo swala sina cha kuongea.
Hamisa Mobetto kwamba kwani akiulizwa swali lolote no comment.
Kwa nini sina comment kwa kweli. Kwa hiyo unakuwa tu na time wewe mwenyewe.
Kwa sasa kwamba Hamisa naye atulie bwana, anazingua bwana. Wewe watu mpaka wanakudai DNA ya mtoto humo tu. Kaa.
Unaendelea kuwepo. Jikatae. Lakini tunasema sisi huenda tunasema kwa sababu hajatukuta vitu kama hivi. Unajua unaweza
Sasa mtoto utampeleka wapi? Alafu una uhakika huyu ndio baba yake, nikampakazie baba na.
unampeka nani kwa nani? Hicho ndio kitu ambacho kina kwa unafikiri kwanza, kwa sababu yeye ni furaha ya mtoto, unawatengeneza furaha ya mtoto kwamba sasa ning'ang'anize kwamba huyu hapa babako ni mizimu, je siku ikija kazingua kumbe mzimu sio kina Simba ni huku akina Chui, itakuwaje? Kwa lazima yani yule anamaanisha kabisa kwamba huyu mtoto ni wa huku. Mambo ni mazito.
Huyu mwingine anasema kwamba kushuka kimziki hiyo kweyo, ashuke kwa ajili ya Hamisa. Ebo, tulia bosi wako, dawa imwingie. Aache na kumwongelea na Diamond, maana anaongea sifa Diamond. Akanipa namba nikamtext hii, anasema kwamba hi mama, happy birthday, sisi tunakupenda sana. Akacheka.
Kama ndo alivyo mtextigi siku ile.
Anasema kwamba kutwa kumuongelea Diamond. Oh, akanipa namba nikamtext mama, hey mama, sijui nini. Akasema kwamba yani kwa ukoo gani sasa alionao mama Diamond? Anasema kwamba huyu mama ndo anafanya tunamchukia mtoto wake na bado soon watapanda wengine. Mungu ni waote.
Aendelee
Aendelee wapi?
kudharau watu.
Aendelee kudharau tu watu.
Okay.
Kwamba bado soon mwingine atapanda kimuziki.
Atapanda kimziki. Kwa maana yake
Atashuka Diamond.
msemo wa kali kwamba tu wanatufanya sisi tutakosa mashabiki.
Sasa kwamba achana na yule mama, dawa yake ataipata uzeni. Anasema kwamba ndo aina ya mabibi unakuta anuumwa miaka 5, 6, 7, alafu hata akati roho mpaka anaanza kuja. Yaani huyu bwana eti. Kaweza kwamba hata Hamisa ni Mswahili sana. Mama alijitoa muhanga akaenda kumwona hospitalini, badala mwanaye akamwitia media kwamba mama alijitoa akaenda kumuona hospitalini badala ya mwanaye.
Hospitalini, okay.
Maana Diamond akwendaga.
Alienda kwenye walikuwa na Esma.
Aliendaga mama Diamond na Esma na mama Hamisa pia alikuwepo.
Yaani alichokisema Hamisa kwamba walipishana, yani kesho kama leo huyu hapa Diamond alikuwa na show nje ya nchi, alafu kesho yake uchungu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo Diamond hakuwepo Tanzania.
Wanasema kwamba Badala ya mwanaye, lakini kwa upuuzi wa huyu binti akamwitia media. Unalazimisha mapenzi, kwani wa